Nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema, ametuneemesha na ametujalia kukutana hapa. Lakini kipekee na kwa dhati ya moyo wangu niwashukuru sana kamati na uongozi mzima kwa kuniamini kwa mapenzi makubwa, mkanikaribisha kuwa mgeni rasmi katika hafla hii adhimu kabisa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Nilikuwa natamani kupata platform ya wanawake na Mungu amejibu ombi langu. Nawashukuru sana juu ya hilo. Lakini bado pabichi bichi hatujakutana kutana, si ndio eh? Nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana wanawake wa Singida mjini. Kwa kweli mmenipa deni ambalo siwezi kulilipa. Niliwaona wakati wa kampeni, wengine hata sifahamiani nao, na wakuta wamecharuka mitaani mpaka najisikia vibaya. Kwa kweli mliniheshimisha sana, na kama alivyosema katibu tawala, wanaume hata wakusogea nilipiga mara mbili yake kwa ajili yenu. Kwa hiyo nawashukuru sana na naomba niwapigie na goti kabisa. Asanteni sana. Na hili kwangu ni deni, na deni hili nitalilipa kwa kuwahudumia. Naomba muwe huru kwangu, naomba mjisikie mna mtu. Linalowezekana tutalifanya, lisilowezekana tutaambizana, tutashirikiana kutafuta ufumbuzi, si ndio? Lakini vinginevyo namuomba Mungu asinibadilishe, nibaki Yagi yule yule na watu wangu wale wale. Ndugu zangu, leo tuko wilaya ya Singida. Tumezoea kimanispaa, lakini sisi na Singida vijijini ni wilaya moja. Niwakaribishe Singida vijijini, wala msijisikie vibaya, hapa mko nyumbani. Na sisi ni wamoja, tuna mkuu wa wilaya moja, tuna katibu tawala mmoja. Kwa hiyo Singida ni moja na tunaadhimisha kwa pamoja. Kwa hiyo kila mtu ajiachie, tuko nyumbani. Hapo vipi? Hapo vipi? Tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Pamoja na sherehe zote na furaha zote, maana sisi wanawake tuna mambo mengi, si ndio? Tukija hapa tukacheza cheza hivi tunatoa stress, si ndio eh? Tunarudi nyumbani tuko fresh, tunaanza upya. Lakini siku hii ni mahususi kwa ajili ya kukutana wanawake, kutathmini hatua tulizopiga katika kutetea usawa wa jinsia, kutathmini maendeleo yetu, lakini kuelimishana, kufahamishana na kutiana nguvu ili ile lengo la 50 kwa 50 litimie. Na leo tumekutana hapa, lakini nipongeze sana kamati ya maandalizi kwa namna ambavyo mwaka huu wamefanya mabadiliko ya namna ya kusherehekea sherehe hizi. Tulizoea kuzifanya kihalmashauri, lakini leo tumeanza katika kata zetu. Nimeona kata zote mmefanya vizuri, mmependeza mno kama ambavyo mmependeza leo. Kwa hakika Singida kuna wanawake wazuri. Angeniuliza mtu anatafuta mchumba, ningemwambia nenda Singida. Wanawake oye! Ndugu zangu, harakati hizi za kupigania usawa wa wanawake zilianza katika bara la Amerika. Wanawake wenzetu walichoka kufanya kazi kwa masaa mengi, lakini ujira mdogo na kubaguliwa katika baadhi ya kazi. Kwa hiyo walianza kulalamika na kupaza sauti zao na dunia ikasikia. Na tarehe hii ilianza rasmi mwaka 1975, lakini ilitiliwa nguvu mwaka 1995, na tangu hapo tumekuwa tukisherehekea sherehe hizi kwa kukutana, kufanya makongamano, kufanya maandamano, kufanya shughuli za kijamii, lakini mwisho wa siku kufahamishana nini tunafanya, nini tumefanikiwa na wapi hatujafanikiwa, na lengo ni moja, kuhakikisha tunakwenda kupata usawa wa kijinsia wanawake na wanaume. Tunajua kabisa huko nyuma mambo hayakuwa mazuri, lakini leo tunapiga hatua. Tunataka usawa wa kiuchumi. Tukisema usawa wa kiuchumi, maanake mwanamke apate fursa ya kutafuta, apate fursa ya kumiliki mali, lakini awe na nguvu ya kutumia mali yake kwa manufaa yake na jamii yake, si ndio eh? Lakini tunatafuta haki ya kupata elimu. Mtoto wa kike.
Ana haki ya kupata elimu, ya kuelimika na kuitumia elimu yake katika kujiendeleza. Lakini tuna haki ya kupata huduma bora za kijamii kama afya, elimu, tupate miundombinu mizuri ya barabara, tupate maji safi na salama, tupate mazingira mazuri ya kufanyia shughuli zetu, lakini na uwezeshaji ili mwanamke huyu aweze kupiga hatua. Sasa tunapokutana tarehe 8 hii tunapata fursa ya kujadili haya yote. Tumepata taarifa hapa, kuna mikopo ya uwezeshaji wa wanawake, tumeona huduma za afya zimeboreshwa, tumeona huduma za elimu zimeboreshwa, na sisi bado tuna nafasi ya kuishauri serikali wapi paongezeke kuboreshwa ili maisha ya mwanamke na shughuli zake ziweze kwenda vizuri. Tuna hakika kila linalofanyika katika kuleta maendeleo, mnufaika wa kwanza ni mwanamke. Ikiwa huduma za afya zitaboreka, basi mtu wa kwanza kunufaika ni mwanamke, si ndio? Mwanamke ndo anayeuguzwa. Akiugua mtoto na mama anaumwa, si kweli? Kwa hivyo tuna kila sababu ya kushauri serikali na kuona ni nini tunapaswa kufanya ili kuhakikisha tunaenda vizuri. Ndugu zangu, kauli mbiu ya mwaka huu ni haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira ya 2050. Ndugu zangu wananchi, sisi wanawake ndio nguzo kuu ya familia, na sisi wanawake ni nguzo pia ya jamii na taifa kwa ujumla. Tunapofanya vizuri, jamii inafanya vizuri. Tukianguka, jamii itaanguka. Kwa hiyo ni wasihi wanawake wenzangu, tuwe vizuri katika kujitafutia kipato kupitia biashara, kilimo, lakini pia tuwafanye watoto wetu wa kike wapate elimu. Serikali imefanya vizuri, imeboresha mazingira yetu na sisi wote ni mashahidi. Wanawake wa manispaa mpo? Miaka ya nyuma hali ya elimu ilikuwa mbaya, kweli si kweli? Leo kupitia jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan tumejenga madarasa ya kutosha, tumejenga mashule, tumepata walimu wapya wengi, lakini tunapata hela za elimu bila malipo kwa wakati na hivyo kuboresha elimu. Lakini Mheshimiwa Rais amejenga shule ya wasichana kwa kila mkoa ili wasichana wapate fursa ya kusoma sayansi, wapate fursa ya kusoma na hesabu, wapate fursa ya kusoma na teknolojia. Hii yote ni kumwandaa mtoto wa kike kushiriki katika hatua zote za maendeleo. Lakini kuliko shule ya amali hapa kwetu manispaa, ambayo shule ile pamoja na masomo mengine ya darasani bado inampa fursa mtoto ya kusoma masomo ya ufundi ambayo yanampa stadi za maisha. Hii inamwandaa mtoto kujiajiri. Hapo vipi? Lakini katika swala la afya tumeongeza zahanati nyingi, tumejenga vituo vya afya, lakini tulikuwa hatuna hospitali ya manispaa. Leo hii tuna hospitali ya manispaa na hospitali yetu ya rufaa ya Mandewa inaendelea kuboreshwa. Tumepata vifaa tiba vingi, tumepata x-ray za digital, tuna mashine ya kuangalia magonjwa ya pua, masikio na macho. Tunatengeneza ile oxygen tulikuwa tunaifuata Dodoma, sasa inatengenezwa Singida. Tuna madaktari bobezi, lakini bado tunaendelea kuijenga hospitali yetu, na bajeti ya afya imeongezeka maradufu, na hii imefanya Mheshimiwa Rais juzi katika mkutano wa nchi huru za Afrika ameonekana ni bingwa wa Umoja wa Afrika katika masuala ya afya ya uzazi na haki ya uzazi na jinsia. Madogo hayo, madogo hayo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais, katika Afrika nzima ametoa ajenda ya afya ya uzazi kwa Afrika, si ndio? Lakini bado tumepata heshima katika nchi za SADC kuongoza swala zima la upatikanaji wa madawa, kwa sababu imeonekana sekta ya afya Tanzania inafanya vizuri, na sisi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri. Lakini vile vile tuna mpango wa maendeleo wa mwaka 2020-50. Dira hii ya maendeleo imelenga kila kitu katika kumwezesha mwananchi, na mnufaika mkubwa ni mwanamke kama nilivyosema. Dira hii msingi wake mkubwa ni umoja na utulivu na mshikamano wa kitaifa.
Tukiwa na amani, manake tunaweza kufanya shughuli zetu, si ndio? Tukivuruga amani, hatuwezi kufanya shughuli zetu. Na kama nilivyosema, mwathirika mkubwa ni mwanamke. Niwaombe wanawake wa Singida, tuendelee kuidumisha amani. Msingi mkubwa uliwekwa na mwasisi wetu, mzee wetu Mwalimu Nyerere. Tanzania ina makabila zaidi ya 126, lakini tukikutana sisi ni wamoja. Kweli uongo? Kuna mtu anamuuliza Salma, ulitokaje Tanga ukaja Singida? Mimi nimemchagua, mnaniuliza umetoka wapi? Lakini tumeunganishwa na Kiswahili kinatutosha. Tunaweza kuzungumza, wa Mtwara akazungumza na wa Bukoba, wa Bukoba akazungumza na wa Mbeya, tukaoana, tukatembeleana bila kutuhumiana. Kweli si kweli? Sasa tusije tukavunja mshikamano wa kitaifa kwa kuchonganishwa na watu, lakini kwa kuona kwamba eti tunaweza kufanya jambo zuri. Tutakapoibomoa nchi yetu hatuwezi kuijenga tena. Tunaelewana vizuri? Lakini pia serikali imepanga kuwa na uchumi imara, uchumi jumuishi, lakini uchumi shindani. Na uchumi huu unaanza katika hatua ya familia. Familia ikisimama vizuri kiuchumi, jamii itakuwa vizuri kiuchumi na nchi inaweza kusimama kiuchumi. Ndio maana hatutaki kumwacha mwanamke katika utekelezaji wa dira hii. Serikali imeweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara, mazingira mazuri ya ajira, lakini uwezeshaji kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni wasihi sana wanawake wa Singida, twendeni tukazitumia hizo fursa. Hizi fursa ziko katika halmashauri zetu, hizi fursa ziko katika taasisi za mabenki, lakini hizi fursa pia ziko katika wizara. Ni kazi yetu kutafuta fursa kupitia maafisa maendeleo ya jamii na kuzitumia fursa hizi ili kila mtu apige hatua, kusiwepo na mtu anaachwa nyuma. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu, tupendane. Ukimpenda mwenzio utamshauri, si ndio? Ukimpenda mwenzio utamwonyesha njia, si ndio? Kwa hiyo niwaombe tuzitumie vizuri fursa hizi ili kila mtu anufaike. Lakini sambamba na hili, dira imelenga pia kuleta ustawi kwa jamii kwa kuleta huduma bora kwa wananchi. Huduma bora kama tulivyosema ni elimu. Nimesema kidogo juu ya elimu, lakini nimesema kidogo juu ya afya. Na hapa naomba niweke msisitizo. Baada ya kuchambua na kuona tunakwenda kuboreshaje huduma za afya, serikali imeweka bajeti kubwa ya afya, na ndio maana siku hizi upungufu wa dawa ni mdogo sana. Lakini kuna makundi hayawezi kupata huduma hizo vizuri kwa sababu ya kukosa fedha au uwezo mdogo. Kwa sababu hii serikali imekuja na mwarobaini wa swala hilo, nao ni bima ya afya kwa wote. Ni nini? Ni nini? Bima ya afya kwa wote. Utakapokata bima ile utaanza nayo kwenye zahanati mpaka hospitali ya taifa. Na hivi ninavyoongea wanafanya utaratibu wa kuunganisha mifumo kutoka zahanati mpaka Muhimbili. Madogo hayo. Sisi viongozi tunaona mengi. Mtu anapewa rufaa hana hata nauli ya kufika Dar es Salaam, achilia mbali matibabu. Sasa kwa nini usikate bima yako uwe na uhakika wa kutibiwa wewe na watoto wako? Mnanielewa wanawake wa Singida? Mnanielewa vizuri? Tujitahidi tukate bima ya afya ili tupate matibabu wakati wote. Na ugonjwa haubishi hodi. Ugonjwa unakuja wakati tena wakati una hela ndio ugonjwa unaanza, si ndio? Lakini ukiwa na bima yako unavuta na unakwenda unatibiwa. Niwaombe sana tujipange, tuupokee mpango vizuri, tukate bima, tuwe na uhakika wa matibabu na afya zetu ili tupate muda wa kufanya kazi vizuri. Lakini serikali haijawaacha watu ambao hawana uwezo. Nafikiri huko mliko mmeona wanachagua nyumba ambazo hazina uwezo, si ndio eh? Nia nzuri ya serikali ni kwamba kila Mtanzania apate matibabu kwa wakati na matibabu bora na mazuri zaidi. Niwasihi tena tuende tukajiunge na bima ya afya, tuwe na uhakika wa kupata matibabu kwa wakati wote. Lakini kama nilivyosema, kuna tatizo la ajira ambalo nalo linatatuliwa kwa sisi kuzitumia fursa Na kuanza kujiajiri kwa kufanya shughuli zetu wenyewe. Lakini iko migogoro midogo midogo ambayo inasababisha uvunjifu wa amani, migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, mirathi, matunzo ya watoto. Mheshimiwa Rais ameliona hili, ameleta timu ya wasaidizi wa kisheria katika mikoa na wilaya, na banda lao liko pale, na leo wako tayari hata sasa mwenye tatizo aende pale atapata usaidizi wa kisheria bure. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Najua wanawake wengi wanapoteza haki zao aidha kwa kutokujua sheria inasema nini au kwa kukosa uwezo wa kuajiri mawakili au kusimama mwenyewe. Sasa Mama Samia amewasogezea huduma jirani. Tuende pale kwenye banda, lakini baada ya hapo tunaenda kwenye halmashauri zetu, tutapewa maelekezo na tutawapata wasaidizi wa kisheria. Hapo vipi? Lakini tutaendelea, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi nao wanasikiliza kero na kuzitatua ili kuendelea kuleta amani na utulivu, nikiwepo na mimi mwenyewe. Cha msingi ni waombe wanawake wenzangu, tunapotathmini mafanikio tuangalie na nini tufanye ili tupige hatua zaidi. Tumefanikiwa kwa kubwa, lakini situfanye tukalemaa na kusahau kwamba bado tuna safari ndefu ya kuleta ukombozi kwa mwanamke kiuchumi, kiutamaduni, lakini kisiasa. Na hapa nataka niongee na wanawake wenzangu. Tumetoka juzi kwenye uchaguzi wa 2025, si ndio eh? Kwa mara ya kwanza mwaka huu wanawake wengi sana walishiriki, lakini kwa bahati mbaya, bahati wengine hazikuwa za kwao. Niwaombe msikate tamaa, lakini kwa wale ambao hawakushiriki, naomba mjitathmini na kuona ni namna gani wanawake wanashiriki katika vyombo vya maamuzi. Mnanielewa vizuri eh? Vyombo vya maamuzi ni wenye viti wa vitongoji, vijiji, mitaa na wajumbe wao, lakini madiwani, wabunge na hata rais. Hapo ndipo unaweza kuongea ajenda ya mwanamke ikasikika. Hapo unaweza kutoa ushuhuda wa mambo unayoyaona na ukajengea hoja yakatafutiwa ufumbuzi. Lakini tukiziacha nafasi hizi zikabaki kwa wanaume, sisi tutabaki kuamuliwa siku zote. Mwanaume ataongelea ajenda ya mwanamke, lakini hataongelea kama wewe ambao unaifahamu, si ndio? Kwa hiyo unapofikia uchaguzi, aidha ndani ya vyama au kwenye serikali, naomba tujitokeze kwa wingi, tuendelee kushika nafasi hizi. Mimi ninaamini mwanamke ni mtu mwaminifu sana. Mwanamke anatunza dhamana yake. Kwa hiyo niwatie moyo, msiogope, nendeni mkagombee. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais katika nafasi za uteuzi amewateua wanawake wengi. Alikuwa anahadithia hapa DAS. Mnamwona mkuu wetu wa mkoa, si ndio eh? Nani kama Halima Dendego? Hakuna. Nani kama Halima Dendego? Hakuna. Mnyonge mnyongeni. Mnyonge mnyongeni. Mama Dendego amebadilisha mkoa, kweli si kweli? Singida leo ikuta na hii sawa sawa. Tulikuwa hatuwezi kukaa hivi. Ametuletea makongamano, ametuhamasisha wanawake, amesimama na wanawake, na hata leo alitamani kuwepo hapa, lakini ana ugeni wa waziri mkuu kama ambavyo mmesikia. Kwa hiyo anawapa salamu nyingi sana. Tunaye mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, mnamuona amesimama na mkoa unaenda vizuri. Yuko mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya. Nani asiyemfahamu Lucia Mwiru? Nani kama Lucia Mwiru? Simba wa Singida mjini, CCM oye! Hawi Simba tu ni kwa sababu amesimama kwenye nafasi yake, anaitendea haki nafasi yake, anamsikiliza kila mtu na hajawahi kumdharau mtu. Lakini niwaombe sana, tuendelee kuheshimiana, tupendane. Mpango wa taifa hautaki kumwacha mtu nyuma, na kama sisi hatutapendana, maanake tutaachwa nyuma. Niwaombe wakuu wa taasisi wanawake, niwaombe viongozi wote wanawake, madiwani, tuende tukawape ushirikiano wanawake wenzetu huko chini, twende tukawape elimu, twende tukawahamasishe, twende tukawape habari, tuwahabarishe juu ya fursa na namna mbalimbali ya kuwamkomboa mwanamke. Na nyinyi wanawake mnapoitwa, Basi mjitokeze kwa wingi ili mkasikilize hizo fursa na mpate na nyinyi nafasi ya kusema. Ninaamini kongamano la leo na mada zitakazosemwa zinakwenda kutubadili wanawake. Wanawake wengi wamebadilika, na hili mimi nimeliona kwa macho yangu. Lakini wale wachache waliobaki tuendelee kuwaombea Mungu wabadilike. Ile hali ya kusema kwamba mwanamke adui yake mwanamke, Singida haipo. Imebaki mwanamke rafiki yake nani? Sasa wale wachache waliobaki tuwaombee Mungu ili wabadilike, tuendelee kupendana na kushikamana. Hawa kina Mdama watakuja kutusikia kwenye bomba. Hapo vipi? Singida oye! Wanawake oye! Basi kwa nasaha hizo na kwa baraka za siku hii na kwa sura nzuri za tabasamu za wanawake hawa, nasema kongamano hili nimelifungua. Naomba tusikilize mpaka mwisho, tusiondoke, na tukipata nafasi ya kushauri tushauriane vizuri, lakini tutakutana site kwenye kazi. Asanteni sana kunisikiliza.